Ninaitwa Josephine Kinyunyu, ni principal wa shule ya Savannah Plains ambayo ni shule ipo Shinyanga, ina kidato cha kwanza mpaka cha sita, mchanganyiko wa wanafunzi wa kiume na wa kike ambao wote wanaishi shuleni, yani ni boarders. Leo siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 2026 tuko hapa kwa ajili ya kuwaaga wanafunzi wetu ambao ni junior students, wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili, wanaelekea jijini Nairobi kwa ajili ya mashindano ya debate and public speaking. Hayo mashindano yanaitwa East Africa World Debate Championship. Imekuwa ni mwendelezo wa mashindano ambayo tumekuwa tukishiriki. Hii ni moja kati ya mashindano ambayo tumekuwa tukishiriki. Hivi leo watoto 21 wanaondoka, wa kike na wa kiume, wanaelekea jijini Nairobi katika chuo cha United States International University Nairobi. Wanaenda kwa ajili ya mashindano ya debate na public speaking. Ni mashindano ambayo yatakuwa na wanafunzi kutoka nchi za East Africa. Tutakuwa na nchi kama Eastern Africa, yani nchi za Eastern Africa. Tutakuwa na nchi kama wenyeji Kenya, tutakuwa na Rwanda, Burundi, tutakuwa na Sudan, tutakuwa na nchi za East Africa. Kwa hiyo mashindano haya ni kwa ajili ya kuwajenga watoto ili waweze kuwa na confidence, lakini pia waweze kuwa exposed to the world, wapate ile exposure, wawe na uwezo wa kukutana na watu wengine, waweze kujifunza culture mbalimbali na za nchi mbalimbali, na waweze pia kuconnect na wanafunzi wengine, wajue mfumo wa elimu wa nchi hizo ukoje, wanafanyaje, ili wapate kujua na kuelewa. Wanaporudi wawe wamejifunza vitu vingi, wamekuwa exposed, wameconnect, wame connection, kwa sababu saizi dunia ni kijiji. Hauwezi ukaishi tu Tanzania kama uko kwenye island. Lazima pia ujue nje ya Tanzania ni nini kinaendelea, na huwezi kujua nje ya Tanzania ni nini kinaendelea kama hutatoka nje ya Tanzania. Kwa wanavyotoka nje ya Tanzania wanaenda kujua ni nini kinaendelea, na mazuri yote watajifunza, ninaamini. Wakija huku watarudi na vitu vingi sana ambavyo watashare na sisi ambao tumebaki. Tunao wanafunzi wengi, hawa ni baadhi tu ambao wanaenda kuwakilisha shule ya Savannah Plains ya Shinyanga. Ninawatakia kila la heri na ninaamini watarudi na ushindi kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Si mara moja ama mbili, wamekuwa wakienda na kurudi na ushindi. Kwa hiyo ninapenda pia kuambia wazazi wengine waweze kutuamini, watuletee watoto, maana Savannah tunasema it's a school of its own kind, ambapo vitu kama hivi vinapatikana kwetu tu. Tunaamini elimu ni darasani, lakini pia hata nje ya darasa kuna vitu vingi sana tunajifunza ambavyo hatuvifundishi darasani.
Naomba nianze kwa kueleza na kutoa elimu kwa wakati mmoja kuhusu nafasi yetu kama idara ya uhamiaji katika kufanikisha safari yenu ya mafunzo nje ya nchi. Baada ya maelezo yangu, nitatoa neno la heri ya safari, a farewell word, la idara ya uhamiaji. Idara ya uhamiaji ndiyo yenye jukumu la kisheria la kuwezesha raia wa Tanzania kusafiri nje ya nchi kwa madhumuni mbalimbali ikiwemo biashara, ajira, utalii, matibabu na safari za kujifunza, study tour, kama hii yenu. Idara inafanya hivyo kwa kutoa hati za kusafiria, passport, kutoka kwa muhitaji baada ya kuthibitisha na kuridhika kuwa muombaji ni raia wa Tanzania na ana sababu za msingi za kusafiri nje ya nchi. Raia akishapata hati yake ya kusafiri huendelea na hatua nyingine za kuomba kibali ambacho kinaitwa visa cha kuingia nchi aliyochagua. Kibali hiki kinaitwa visa na hutolewa na nchi anakokwenda. Mfano, kama ninyi mtapewa visa kwa ajili ya mafunzo, study tour visa. Mtakapoanza safari, mtafika mpakani kwa ajili ya kuvuka, na hapo mpakani idara yetu itaendelea na control kwa kufanya ukaguzi wa kujiridhisha kuwa kila mwenye safari ana passport yake ambayo kimsingi Itatambulisha kuwa raia wa Tanzania. Na baada ya kuridhika, pasipoti zenu zitawekwa stamp ya kutoka, inaitwa exit stamp, na mtaruhusiwa kutoka nje ya mpaka wa nchi yetu. Mtakaporejea, idara itawapokea tena na kujiridhisha kuwa mnaoingia nchini ni raia wa Tanzania kwa kukagua pasipoti na kustamp mhuri wa kuingia, entry stamps. Baada ya hapo mtaruhusiwa kuingia. Mchakato huu utakuwa umekamilika kwa mujibu wa sheria na kuwezesha raia wetu kusafiri nje ya nchi kwa sababu mbalimbali. Baada ya preamble hii, baada ya utangulizi huu, naomba kwa niaba ya idara na afisa uhamiaji wa mkoa nisome neno la kuwatakia heri kwa lugha ya Kiingereza. Dear students, today as you prepare to embark on an incredible journey, it is an honor to address you on behalf of Regional Immigration Officer. This moment is not just a farewell, it is a beginning of an adventure that holds great potential for your future. You are not merely travelers, you are ambassadors of our beloved Tanzania. As you step outside our borders, remember that you have the unique opportunity to showcase the beauty of our country, its rich culture, breathtaking landscape, and warmth of the people. Let the world see the vibrant spirit of Tanzania through your eyes. As we explore new horizons, take a pride in sharing stories of diverse tradition, our stunning wildlife, and the incredible resilience of our communities. Your experience abroad will enrich your understanding of the world, but also empowers you to demonstrate the richness of our heritage and the beauty of Mama Tanzania. This journey is about more than adventure. It is about learning and growing. Embrace every opportunity, absorb the lesson around you, and build a connection that will last a lifetime. Use this chance to learn about the culture you encounter while proudly representing our nation. As future leaders and academicians, you have the responsibility to inspire others and lead with integrity. The knowledge and experience you gain will not only shape your path, but also contribute positively when you return home. We, your teachers, families, and everyone here have great faith in your potential, and we are excited to see how you will use this experience to advocate for our country and foster understanding among nations. So as you set off on this journey, carry the essence of Tanzania with you. Safe travel, enjoy your wonderful adventure, and may it be the start of more opportunities for growth and discovery.
Kwa majina naitwa Mr. Jackson Karani, ni mwalimu katika shule ya Savannah ama tunaziita Savannah Plains Schools. Nipo upande wa sekondari, ni mwalimu wa somo la Kiingereza. Tunasafiri kuelekea nchini Kenya kwa ajili ya mashindano ya debate ambayo yamekuwa yakifanyika yakizijumuisha shule za kutoka East Africa. So tunaenda kwenye mashindano hayo katika third edition. Tulikwenda mwaka juzi, mwaka jana, na hii itakuwa ni mara yetu ya tatu kwenda kucompete. Kimsingi ni mashindano ambayo yanahusisha debate and public speaking, kwa maana ya midahalo juu ya mambo mbalimbali ya kuhusu vitu tofauti tofauti, lakini pia kuna public speaking. Sisi kama shule tumejipanga sana kuhakikisha kwamba tunarudi na vikombe kutoka nchini Kenya, na tuna timu ambayo tunaiamini. Tumekuwa tukifanya training ambayo kimsingi imewajenga vijana wetu kwa ajili ya kucompete. Ukizingatia wana experience tayari, wamekuwa wakishiriki na imekuwa kawaida kwao kushiriki mashindano haya. Wameweza kufanikiwa kurudi na vikombe kwa hizo mara mbili walizoenda kabla ya hii ambayo tunaenda kwa kipindi hichi. So Experience ambayo tumeipata inatupa confidence ya kusema tunaenda kucompete vizuri.
Kwa majina naitwa Jonice Jeremiah kabisa, ni mwanafunzi wa Savannah Plains inayopatikana Shinyanga, Ibadakuli. Katika shule yetu ya Savannah Plains tumekuwa na safari tofauti za kwenda United States of America, na pia tulikuwa na safari ya kwenda Nairobi, na pia kwa sasa hivi pia tunaenda hata Afrika Kusini pia tumeenda. Katika hizi safari za kwenda nje ya nchi kwa ajili ya mashindano ya public speaking na debating, wanafunzi wamepata fursa ya kuongeza kujiamini, jinsi ya kupata kupatana na wenzake. Amekuwa akishirikiana na watu tofauti, akiwa anafanya haya mashindano anapata fursa ya kujifunza vitu tofauti ambavyo hajawahi vingine kuvipata. Kwa mfano, mtoto anaweza kuwa hakuwa na ujasiri, lakini kwa sababu alikuwa akishiriki na kuona wenzake wakifanya, ameweza kupata ujasiri wa kwenda mbele za umati wa watu wengi na kujitambulisha na kutoa atakachokuwa anakitambulisha mbele za watu. Lakini pia katika hii safari, sio tu kwa sababu wanafunzi wanaenda kujifunza, na kwenyewe wanapata kujifunza kuongea na watu tofauti, wakipata kujuana na watu tofauti, kubadilishana na mawazo pia, maana huwezi jua kama huyu mwenzangu ana mawazo tofauti na ya mwingine au ni hivi. Kwa hiyo tunapata kuongea, tunabadilishana mawazo, tunapeana habari tofauti, elimu tofauti kuhusu vitu tofauti. Tunajifunza pia utamaduni wa nchi tofauti, kwa sababu hii debate public speaking inajumuisha nchi tofauti. Kwa mfano, hii trip ya Nairobi ni ya East Africa, Afrika Kusini, ambazo ni nchi kama Uganda, Kenya, Tanzania, South Sudan, hata Mozambique, Rwanda na Burundi, ambapo unaweza kujifunza utamaduni wa nchi tofauti. Kwa hiyo kwa hamasa zaidi, na ninatoa hamasa kwa watu tofauti kwamba karibuni katika shule ya Savannah ambapo tunaweza kupata elimu tofauti, sio tu elimu ya darasani kwamba ndio inaelimisha, lakini pia elimu ambayo ni kutoka sehemu tofauti. Pia tunaweza pia kupata elimu, sio kwamba unamweka mwanafunzi darasani tu ndio ambapo atapata kila kitu. Mwanafunzi anaweza kujua kusoma lakini asijue kuongea na wenzake, hana ule ujasiri kuwa mbele za umati. Kwa hiyo nikiwashauri kwamba endeleeni kuwahamasisha wanafunzi wenu, watoto wenu kuwa na ujasiri kufanya vitu tofauti. Sio tu kusoma daftari na karatasi ndio ambapo utajifunza kila kitu. Huwezi kujifunza kwenda mbele, shikamoo mzazi kwenye daftari. Utajifunza tu kuongea na sio kufanya matendo. Kwa ajili ya ushindi, tulikuwa tukipata mafunzo kutoka kwa mwalimu wetu kocha ambaye anaitwa John, akiwa anakuja Jumamosi na katikati pia ya wiki anakuja anatoa mafunzo ya kuhusu debate na public speaking. Ametoa mafunzo mengi, ametoa jinsi ya kuwa na ujasiri, jinsi ya kuongea na watu tofauti, jinsi ya kujitambulisha mbele za watu, jinsi ya kutambulisha ambacho unaenda kuongea mbele za umati, na pia jinsi ya kufanikisha ambacho unaenda kufanya pale mbele. Amekuwa akitoa mafunzo tofauti, mbinu ambazo zilikuwa zina msaada kwa wanafunzi wengi. Wanafunzi wengi wakiwa wanakuja na kujiunga nasi, wamepata kujifunza kuwa na ujasiri, jinsi ya kuongea mbele za umati vizuri. Maana kwa zamani walikuwa hawawezi, wana sita sita. Kwa mfano wengine, watoto wengine wana vigugumizi, kuna wengine alikuwa anaogopa, lakini kwa sababu kupata mafunzo kutoka kwa mwalimu wetu kocha, amepata kujifunza vitu tofauti.
Kwa majina yangu naitwa Collins Mashaka Sita, ni mwanafunzi wa form 3 katika shule ya Savannah Plains High School. Siku ya leo nina furaha sana. Siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 2026 ni siku ambayo tunaenda kuanza safari yetu kuelekea jijini Nairobi kwa ajili ya mashindano ya debate and public speaking. Kwangu mimi naona haya mashindano yamenisaidia sana kwa sababu kiupande wangu kwamba nilikuwa ni mwanafunzi mwenye woga mwingi, nilikuwa sina confidence ya kuongea mbele za watu, ila kama mnavyoona siku ya leo nimeweza kuongea mbele yenu, nimeweza kuongea mbele ya yeyote ambaye ataweza kunisikiliza huko. Pia haya mashindano yamenisaidia kujifunza namna watu wengine wanavyoishi, maana nimekutana na watu mbalimbali, nimekutana na watu kutokea nchini Kenya, nchini Rwanda, Burundi, Rwanda, nchi zote hizo Nimejifunza namna wanavyoishi na watu na namna hata ya kuinteract nao ili tuweze kutengeneza dunia moja na East Africa moja, maana sisi wote ni wa Afrika na wote tunatakiwa kukaa kama watu wa moja, kama Afrika wenye nchi moja. Kwa ushauri wangu kwa wazazi, naomba walete wanafunzi wao au watoto wao katika shule ya Savannah Plains, kwa sababu shule hii inakuza vipaji, inawasaidia hata wale ambao wana participate kwenye sports and games, hivyo vyote vinakuzwa hapa, na kwenye debate and public speaking, hivyo vitu vyote vinapatikana Savannah Plains, na sidhani kama kuna shule yote nyingine ambayo inaweza kufanya vizuri zaidi katika debate na public speaking zaidi ya shule hii ya Savannah Plains High School.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.